Mdogo wangu, mi natarajia kutoka kwenda kijijini. Nataka nyumba hii yote hii uisimamie, yote hii uisimamie.
Sasa blaza, hilo ni jambo dogo sana hilo. Yaani kama wewe unaenda sababu swala la nyumba usijali. Sababu mimi ninabaki. Yaani mimi ni wewe mwenyewe unaelewa. Mimi nikibaki
Yaani mimi nataka hii nyumba yangu uisimamie, yani uisimamie. Unajua nimeona wadogo zangu wote, kuna nani nani yule, wote nimewaona, lakini mimi naona kwamba wewe ndo unafaa.
mjomba, mimi siwezi kukuangusha kama umenichagua. Hilo limeisha.
Yaani hii nyumba luksa, siku una nani, una mambo yako nini na nini vitu fulani vile, unajua?
Yaani mjomba hapo hapo mjomba ndio wewe.
Ila asizidi sasa. Wasije wakazidi sasa.
Mjomba lazima kidogo.
Mwisho mmoja sasa.
Pia nne babu.
Luksa mmoja kaka, usizidishe.
Ah, babu. Bia nne.
Achana na kina nani wale watoto wadogo. Wale ni watoto wadogo. Yaani wale mimi nimeangalia kwa vijana wangu wote. Kijana wangu wewe unanifaa, ni kijana ambaye ni special. Yaani wewe kijana ambaye una akili, unajitambua, achana nao wanaovutavuta madude yao, wanavutavuta madude yao, washapoteza maisha. Nyumba hii unaiona, nadhani mwenyewe kijana wangu unaijua nyumba hii, unaijua vizuri. Kesho asubuhi mapema tu nitakupigia simu. Nitakupigia simu mapema tu uje asubuhi sana. Hii nyumba ni yako. Tamba.
Mjomba hilo limeisha.
Tamba.
Hilo.
Maliza.
Mjomba taoa kabisa huko unajua.
Luksa.
Mjomba ondoka hata sasa hivi.
Maliza kama chizi. Naona hapo hakuna mengine tena zaidi ya hayo kuongea zaidi ya hiyo.
Mjomba, wewe usijali. Wewe nenda niachie nyumba yako. Sababu umeiacha kwenye mikono salama. Yaani kama ni kituo cha polisi hivi umekabidhi mali. Umeona? Mimi nakuahidi kabisa utakuta mjengo umetulia.
Fresh.
Hata rangi haijachunwa.
Mjomba, rangi bwana, kwenye rangi hapo mimi ndo rangi ndo ambacho kitu unachozingatia. Mimi nakuamini kabisa. Wewe unajielewa.
Sio kujielewa tu mjomba, umesahau hapo unajitambua.
Unajielewa na unajitambua. Mimi nadhani tumemaliza hapa. Yaani mimi ninachokuelekeza kitu ambacho ni kizuri sana.
Wewe usijali mjomba, hilo
Nyumba yote hii, mazingira yangu hii ni mazingira yangu yote. Nyumba mimi nadhani unaijua vizuri. Huku kote huku kwangu tamba.
bye.
Yaani tamba hii nyumba mimi nimekukabidhi ni wewe tu. Sijamwona kijana mwingine. Yaani hapa kama hapa mimi unaona maji maji haya. Mtu wa usafi nitamuita. Maji maji haya koki uzingatie.
Mjomba
Bili zimelipiwa mjomba, wewe ni kulala tu. Basi sawa mjomba. Mjomba umeipata.
Sijawahi kukuangusha mwanangu. Do business brother. Welcome with money. Money, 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 money. Welcome man.
Yaani hapo tushamalizana kinyamwezi yani jidda.
Tayari mimi mjomba nishapiga kitu kizito. Wewe njoo na hela. Sikiliza, usije nayo nitumie kwenye akaunti, nitachelewa kufanya mahitaji. Sasa hivi hapa nasikilizia mama. Poa basi, haina noma. Karibu.
Aha.
Hivi mshua.
Swali vipi
Bwana. Vipi lakini?
mimi? Mimi nilikuwa nakuja ndugu yangu, nilikuwa nakisia kisia. Hiyo ndo hili au nimepotea njia?
Si umeniambia unakuja na gari? Ungekuja nalo.
Mwanangu umeona funguo? Gari nimeacha hapo mwanangu, mafuta imezima mjomba. Na ndio maana nimetembea miguu. Yaani hapa nilikuwa nakuja nasema hapa mjomba, hapa nikipotea biashara imeisha.
Sema si ulikuwa unatumia Google. Sema Google. Mjomba, uone mjengo.
Eh bwana eh.
Yaani hapo umesikia? Hapo kapiga kile kidude kile cha kutulia watu.
Eh bwana eh.
Hapa unapiga kingine. You know? Vikao vya familia ufanyie ndani.
Eh bwana eh.
Ufanyie vikao vya familia ndani ni umaskini.
Hapa mjomba ume.
Changu changu.
Hapo nyama kabisa.
Haya. Yaani sijui nikaanze kutumia wapi.
Hapo safari njema ndugu yangu.
Haina shida. Yaani hapa ba.
Kuwa makini ndugu yangu unapokwenda, kuwa makini.
Eh? Ah, babu, usiniambie hivyo hapo ushanipa hela.
Zingatia mwanangu barabarani.
Haina shida. Jua. Bye.
Masikini moyo wangu,
Wife.
kumbe mapenzi
Hey, hello baby. Sikiliza baby, safari yangu ya kuja Dar es Salaam, nimefika Dar es Salaam, nimenunua ule mjengo ambao tuliokuwa tumeongea ili tuje tuishi pamoja. Lakini ghafla nimepigiwa simu ya kikazi, atakiwa nirudi tena South Africa. Imenibidi nifanye hivyo, sina jinsi. Sasa wewe ulikuwa unataka nifanyaje? Ninaenda, nitarudi na wewe kwa pamoja. Nadhani tarehe 20 ya mwezi wa 4 ndo nakuja. Tarehe 20 ya mwezi wa 4, mwezi huu, yani nikimaanisha mwezi huu. Mimi sikupingi. Najua zani tulikaa pamoja, tuliongea. Nije Dar es Salaam ninunue mjengo tuje tuishi pamoja. Mambo mazuri hahitaji haraka. Relax. Tulia. Enjoy mama. Sawa? Tutaishi vizuri, tutakula, tutalala, tutaoga. Zani nikija huku nipo.
Na kuwaza we ni mtu wa mashetani, masikini roho yangu. Oh, kumbe mapenzi yanaumiza.
I love you too. I love you so much. Okay. Mwah.
Halo. Marahaba mwanangu, za huko?
Shangazi yangu za huku nzuri sana, nashukuru Mungu sana, sijui huko nyumbani.
Ah, nzuri mwanangu, za siku mwanangu, umepotea muda mrefu mwanangu huko.
Shangazi, hamna, ni kazi tu, kazi imenipiga sana shangazi yangu.
Mwanangu, niambie mwanangu.
Sasa shangazi,
Mwanangu.
bwana, mimi nimetoka South Africa, nimeingia Dar es Salaam jana.
Umetoka Sauzi mwanangu.
Nimetoka South shangazi yangu. Mwenyezi Mungu amenibariki, kazi nilizokuwa nimepata huku Mungu amebless.
Mwanangu.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeingia Dar es Salaam.
Baba uko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam na hapa nina mpango wa kuja kuwatembelea kuwasalimia shangazi yangu.
Unakuja kututembelea mwanangu?
Ndio anakuja shangazi yangu. Hakuna mtu na nani zaidi yako wewe.
Ah, mwanangu hakuna, ni mimi nilobakia mwanangu, shangazi yako. Amina kukubali mwanangu.
Sasa shangazi,
Babangu, niambie babangu.
mimi bwana nimenunua nyumba.
Umenunua nyumba wapi baba?
Nimenunua nyumba maeneo ya Kimara Goba.
Umenunua nyumba Kimara Goba baba?
Ndiyo shangazi yangu, nimenunua nyumba ya milioni 50.
Ha! Bilioni 50 mwanangu.
Milioni 50 shangazi yangu, nimenunua nyumba nakwambia South Africa kumenoga.
Ha, mwanangu. Mwanangu.
Nimenunua nyumba kabisa, nyumba ya milioni 50, nyumba nimenunua. Ah, mimi tena.
Mwanangu, maana hapo nimefurahi, nimesimama Nakusikiliza mwanangu. Yaani inatikisika hapa ilipo baba, ulivyoniambia umenunua nyumba baba. Ehe baba, tuachane na yote.
Wale wadogo zangu hapo.
Wapo. Mmoja anapika chapati hapa dada yako, mwingine kenda kule uani. Yaani ambie mwanangu. Wapo, ongea nao. Jamani, kaka yenu huyu hapa. Kaka yenu katoka Sauzi huko, kenda Dar es Salaam kaka yenu jamani.
Jamani wao.
Kanunua nyumba Dar es Salaam. Huyu hapa, ongea naye, ongea naye. Ongea naye kaka.
Halo. Hello. Salamu alaikum.
Wow, waalaikum salaam jamani.
Za habari za huko?
Mimi namshukuru Mungu sana, sauti kumenoga.
Eti?
Sauti kumenoga na hivi ninavyokuambia sasa wangu niko Dar es Salaam.
Eh.
Kama ulivyosikia maneno na mama yangu hapo mama hapo ameongea, aliongea na nimenunua nyumba milioni 50.
Eh. Wao.
Hivi hapa niko najiandaa, ikiwezekana kesho kuanzia saa 6 nataka nije hapo nyumbani.
Nitafurahi sana kaka yangu kukuona, maanake muda mrefu sija kuona.
Sababu nakuja kwenu napenda sana kwa ajili ya
Nitashukuru kaka yangu, asante. Asante sana, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Ufanikiwe tena ufanikiwe zaidi ya hicho ndugu yangu.
Mdogo wako yuko wapi?
Jamani, wao. Asante sana mdogo wangu, asante sana, karibu sana nyumbani. Karibu sana. Si unajua mimi ndugu, si unajua sio watu wa Tanga lazima chapati kama zote, chapati nzuri, maharage ya kukata utayakuta ndugu yangu. Mimi mtu wa Tanga ndugu yangu. Nadhani unanifahamu kaka yangu, upishi ndo kama wote, si upishi tumesomea. Ndiyo kaka. We.
Kama nilivyokuambia, mimi nakwambia dadangu kwamba uende ukaolewa.
Amina, amina, amina. Dua yako iwe nzuri ndugu yangu, amina. Dua yako iwe nzuri, chapati utazikuta ndugu yangu na maharage. Ah, kaka.
Hebu jamani, Amina!
Mwite Amina.
Amina mdogo njoo.
Toka oh, ila cha ajabu leo yeye ndo ananiacha tena, ajali kama mimi ananitesa, masikini moyo wangu, kumbe mapenzi yanaumiza vibaya. Nilimpa mpaka uhai wangu, mwisho wa siku akaniliza vibaya. Nimekubali sawa, uende mbali sawa, si ulipanga kunikimbia sawa, nimekubali sawa, nimekubali sawa, uende mbali sawa, si ulipanga kunikimbia sawa, nimekubali sawa. Kumbe mapenzi utumwa, umenona boyo kanichuna. Mwenzako nilikupenda kinoma, tena nilizama mazima. Umeniacha sielewi, kwenye hili dimbwi atanitoa nani?
Midume mwandani, ya midume mwandani. Ya midume tokeni mwandani. Haya, mnalala tu, mnalala tu. Manake nini? Eh? Na waita mtokeni huku ndani. Tokeni, tokeni. Eh? Mnalala tu huku ndani. Eh? Mmesikia hizi habari? Mmezisikia? Sasa kaka yenu Busara huko wa nje huko. Umeshanielewa? Umenielewa? Amerudi kwa hapa Dar es Salaam. Amenipigia simu mrefu hapa. Umesikia? Na amekuja hapa Dar es Salaam, amenunua nyumba huko Mbezi. Umeshanielewa? Amenunua nini?
Nyumba Mbezi.
Nyinyi mnakaza kutumbua tumbua mijicho tu hapa. Mnalala humu ndani na kula kula tu. Mnadhani mtatoboa hivi?
Shangazi usiseme hivyo sasa.
Eh? Tuseme hivyo nini? Sasa nawaambia ukweli watu wa kiume nyinyi. Eh? Nyinyi sio wa kiume nyinyi. Eh? Nyinyi watu wa kiume. Muangalie kama huyu hapa. Eh? Wewe angalia vile huyu. Eh? Angalia rasta zake huyo. Eh? Mwangalie naye rasta, rasta hivi akija tena.
Nilishamwambia vinyoe asikii.
Wewe mbona vyako mbona vyako vyako vidogo vidogo hivi?
Wewe siliko yako. Ah, sasa
Hebu angalia na una binyo yake.
Oya.
Anawaiga sasa ndugu yetu.
Gani?
Kanunua Mbezi. Kaka yenu Busara.
Kanunua Mbezi, nyumba.
Yaani basi.
Haya, kwa tunafanyaje sasa wewe mkubwa hapo?
Kanipigia simu. Sasa basi sasa nyinyi hapo mtia akili, msite habari zenu za kulala ndani hapa.
Sawa.
Ile nyumba iliyokaa kule haina mtu wa kukaa pale.
Sawa, sawa.
Mmenisikia? Mmenisikia? Sio mkati habari za ndani kule. Kuna magadi yenye yameshawekwa tayari. Kuna nani pale mnatakiwa msimamie. Hamna kuweka tena walinzi, nyinyi wenyewe mwatosha mle ndani. Mmesikia?
Sawa.
Mfanye kazi. Mtakuta mkilegea mnamjua kaka yenu alivyo. Mnamjua mumjui?
Tunamjua.
Mnamjua mumjui? Sasa na hizo nywele mwende saluni mkakate zote.
Jua. Mskati.
Nilikuwa naambia kila siku eh.
Kweli?
Mkazikate zote hizo.
Ah, basi.
Sasa kuziona hizo. Ataona nyi wauni.
Hapana hata mimi.
Bora, wewe vya kwako vidogo.
Yaani mnatakiwa hiyo nyumba haina mtu wa kukaa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Shani mwatakiwa nyinyi mkakae kule. Na waambia sasa hiyo siri. Kashatuma tayari hela huko.
Eh?
Kashatuma nini?
Hela.
Katumana hela.
Katuma na hela.
Hii
Nauli.
Safi basi yanangu.
Nipe buku basi nikafanya mambo yangu hapa.
Kashaanza mwangalie upuuzi wake unaofanya.
Buku tu shangazi buku.
Si nimesema? Si nimesema? Si nimekwambia angalieni nyinyi.
Haya.
Msiniuzi na nakuja kumhadisia yote mnayoyafanya.
Hapana, usimwambie.
Usimwambie, usimwambie.
Yote.
Basi usimwambie.
Usimwambie kaka.
Hebu muone wenzenu kaenda nje. Sauzi karudi hapa muda, kanunua nyumba, bado katuita. Nyinyi mwatakiwa mwende mkakae kule, msimamie. Hamna mtu wa kuisimamia, ni nyinyi hapa. Mwatakiwa mtie akili, msifanye vitu vya ajabu ajabu. Sawa?
Sawa, tumekuelewa.
Sasa mimi nawaambia kabisa. Ole wenu mfanye vitu vya ajabu.
Sawa bibi.
Ole wenu.
Bibi.
Sawa.
Bibi. Leo alikojua kitandani.
Ah. Huyu mjomba.
Ni yeye mama, ni yeye ndo alikojoa, anamsingizia mwenzake.
Mjomba. Yeye ndo anakojoa ananisingizia mimi.
Ni yeye. Katoa shuka asubuhi asubuhi.
Yeye ndo anakojoa ananisingizia mimi.
Sasa asubuhi asubuhi umetoa shuka,
Pombe hizo.
Na
wamsingizia kaka.
Kwani jana ametoka eh?
ndio anakunywa gongo, anakunywa gongo.
Umeona eh?
Anakunywa gongo mwanao.
Kuna vipombe vingine vinaitwa visungula.
Bibi sio mimi, ni huyu bibi.
Mnakunywa sungula.
Huyu anakunywa gongo afadhali sungura.
Sasa ile migodoro kule mtaenda kuozesha.
Huyu bibi huyu.
Au haya mambo yenu mtafanya mkiwa tayari na nyinyi mshatoboa mko na mambo yenu.
Sawa.
Fuga rasa mnafanya, lakini sasa sio eti mko chini yetu, sisi tuko chini nafuga nywele kubwa kubwa. Maana yake nini? Wewe mtu kaenda pigika anarudi ananunua nyumba, anatuita tukakae. Eh? Mtakuwa au mjalifurahi ile jambo.
Tumefurahi, tumefurahi.
Mmefurahi?
Tumefurahi.
Sasa basi hela naenda kuitoa. Kesho naenda kuitoa hii hela niwape muende mfanye nauli muende kule. Maokoto tayari. Mnasema ndo maokoto, Kiswahili chetu maokoto. Sawa.
Kwa hiyo tunaenda lini shangazi?
Kesho nikishapa hela mnaondoka kwenye mida ya saa 5 5, kwenye saa 6 6 hivi mnaondoka hapo, mshakunywa chai mnaondoka.
Sasa bibi, huyu naki kojozi tukaenda kwa sauti hebu kweli.
Ah, bwana bibi bwana huyu ana mambo yake tu hivi visirani huyu. Huku kojoa kojoa yeye, anapenda kula. Huyu tatizo lake kula.
Tatizo ni hivi kitu kimoja. Msiende kunywa tena visungula hizo pombe zenu hizo.
Bibi.
Na huyu mama kweli apunguze, maana huyu akinywa tu anajikojolea. Huyu akinywa tu ndo anakojoa kitandani.
Yeye ananisingizia mimi.
Singizia hiyo.
Mnywa gongo.
Mwache kabisa. Manake mtu kapigika huko, amjue anafanya kazi gani, amefanya mpaka amepambana, amenunua nyumba, anawaita ndugu zake, wadogo zake, mwende mkakae msimamie, maana hamna mtu mwingine. Yeye mwenyewe anataka kufanya kazi yake, akishamaliza mambo yake, akishachukua tunaenda pale, kila kitu anaondoka zake.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Mmenisikia?
Tumekuelewa.
Mmenisikia?
Tumekuelewa. Ngoja tukajiandae.
Kwa sababu mtakuwa mwezi kufanya usafi, nyinyi wenyewe ni wavisungula.
Kweli hata hatuwezi.
Unaona anapenda kula. Unaona nilichokuwa nasema?
Asa kupika wewe unaweza kukaa bila kula?
Alafu anasema mimi.
Msiete habari zenu kama za mende, kutembea kabatini kwenda kulala chooni.
Sawa.
Na si mnamjua dada Amina mdomo wake? Na nimemweka yule Marcus namjua.
Ndio.
Wafanyika huko atanipa habari.
Sawa, si tumekuelewa.
Dada yenu Amina yule cha mdomo yule mkubwa yule.
Na sisi tuletea mbele zangu tutampiga.
Si mnamjua yule?
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Akituchongea sisi tutampiga mama.
Nasipiga kweli, kwani uongo?
We mumpige, mie nishampa habari zote za kwenu. Kwa hiyo fika yeye ndio mwangalizi wa ndani, atafanya usafi kila kitu, na dada yenu Amina mdogo wote watafanya hiyo kazi, na wengine wao watakaokuja wao watakuwa chini yenu. Nyinyi wa kiume watakuwa muwe mnaangalia vitu pale, vitu visipotee.
Sawa, si tumekuelewa.
Mmenisikia?
Tumekuelewa.
Sawa.
Mimi nachowahusia wadogo zangu. Ndugu yao kanunua nyumba, wameambiwa wakakae kule watulie, visungura waache. Visungura mpaka lini? Wataka wazeeke.
Visungura mpaka lini? Mimi sinaenda huko huko, watakomana na mimi.
Yaani
Kichambo kama kawaida nitawachamba kisawa sawa, na anayekojua kitandani nitadili naye.
mimi nashukuru kaka kuja kutuchukua. Yaani nitafurahi.
Sawa basi, sisi mama tumekuelewa. Acha tuende tukajiandae. Kesho tufanye safari ya kwenda huko.
Sawa sawa wanangu, kama nilivyowaambia wanangu. Sawa? Maana kaka yenu kawaamini kweli.
Sawa mama.
Sasa mpaka kuwapelekeni nyinyi. Sawa, msiniangushe wanangu. Acheni na sherehe za duniani. Mmenisikia wanangu?
Sawa mama.
Ehe, kwa hiyo cha
Hapa ndo town.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sababu lazima fanya jambo la maana kabisa.
Kweli?
Sasa enjoyini maisha.
Ndio bro.
Nyumba nimenunua, nimelipa pesa na hati ninazo.
Ndio bro.
Sawa.
Kabisa brother.
Jiachieni kama mpo kwenu.
Ndio.
Mimi ndo kaka yenu. Sawa. Msichokijua. Kwanza nilikuwa ni mwamisi sana.
Hata mimi kaka, hata mimi.
Sisi mama amekumisi sana kijijini.
Okay. Sasa achaneni na maneno. Kuna mzee mmoja hivi mnoko mnoko sana. Yaani mkimwona yule nishampa hela, hii nyumba sio ya kwake. Hana siku mbili hapa anaondoka.
Unamaanisha hii nyumba ni ya kwetu?
Sio ni ya kwetu, nyumba ni yetu wote. Enjoyini maisha ndugu zangu. Enjoyini maisha. Jisikieni kama mpo kwenu. Sasa sikieni. Mnataka kula nini?
Chochote chochote kusema kweli kaka, chochote.
Nataka pilau
Chochote kaka.
Twendeni ndani, twendeni ndani, twendeni ndani.
kamaliza.
Chochote kaka.
Sasa sikieni. Kila mtakachokiona humu ndani ni cha kwenu.
Sawa kaka.
Maua mazuri sana.
Oya, tunaingia. Kila mtakachokiona ni cha kwenu. Enjoyini maisha wanangu. Sasa tulieni. Mlango wenyewe mgumu. Mlango wenyewe mgumu. We. Ishakuwa matatizo. Hapa nahisi kuna mchezo unafanyika. Sio kawaida kutokea hapa.
Bro, nahisi itakuwa ni yule babu. Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Tunafanyaje sasa?
Mimi sina cha kufanya, ila tunatakiwa tujue tunatoka vipi hapa.
Mimi brother, mimi nataka niende nyumbani.
Yaani wewe unajua kwenye matatizo, baadaye tusolve tujue tunatoka vipi, unasema unataka ende nyumbani. Tafuta njia sasa utoke.